Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kukufahamisha tukiwa bado tupo kwenye maombolezo ya zile siku 21 kufuatia kutokea kwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli JPM, ambaye tayari alishakwisha kuweza kutangulia mbele za haki, lakini yale ambayo alikuwa akitusisitizia au yale ambayo alikuwa akiyasisitiza ni muhimu sana tukaendelea kuweza kuyafanya au kuendelea kuweza kuyafatisha kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na hata maendeleo yetu binafsi kwa maana ya mtu mmoja mmoja. Sasa Yanga bwana ameeleza adhma ya wao kuweza kumleta kocha mkuu ambaye ataanza kibarua mara baada ya msimu kuweza kumalizika. Wameeleza sababu za kwa nini kocha huyo ataanza kukinoa kikosi baada ya msimu kumalizika, huku CAF Champions League ikiwa inatajwa au Yanga wameweza kuweza kuitaja CAF Champions League. Kuna nini huko kwenye CAF Champions League? Karibu sana nikufahamishe taarifa mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kufikiwa nazo hapa, na huu ni mwendelezo kwa sababu bado zipo nyingi ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha hapa, lakini nikukumbushe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Lakini kama wewe ni mwenyeji, maana ni kwamba taarifa hizi zinakufikia kila wakati ambapo tunakuwa tumeweza kuweza kuzichapisha. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine wote wa karibu. Lengo ni moja tu, kwamba kila mmoja aweze kupata kile ambacho kinakuwa kinapatikana hapa. Sasa ninazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha au kuweza kukujuza yale ambayo yanaendelea kwa sasa pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Yako mengi zaidi, lakini miongoni mwa hayo ni pamoja na mrithi wa kocha Cedric Kaze. Unafahamu Yanga walimtimua kocha bwana Cedric Kaze, na baada ya kuweza kufanya uamuzi huo walimpa kocha wa muda ambaye ni Juma Mwambusi anakinoa kikosi hicho hadi msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Na wakati huu Yanga wakiwa tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha mchakato wa kuweza kumleta kocha mkuu mpya kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, na kocha huyo anatajwa ni raia kutokea nchini Ufaransa ambaye atakuja kuweza kukinoa kikosi hicho cha Jangwani, na mzungumzia Sebastian Min. Sasa Yanga lengo la kuweza kumleta Sebastian Min ni moja tu, kwamba Champions League kule kwenye CAF Champions League, huko ndiko ambako wameweza kuweza kulenga zaidi, au ndio malengo yao yapo huko na ujio wa Sebastian Min. Kwa hiyo Yanga wanatuaminisha kwamba wamejipanga kwa ajili ya CAF Champions League. Kocha huyo ambaye ni raia kutokea nchini Ufaransa ambaye tayari ameshakwisha kuweza kupewa nafasi ya kuweza kurithi mikoba ya Cedric Kaze ambaye alifutwa kazi Machi 7 mwaka huu 2021 kutokana na kile ambacho kilielezwa na mabosi wa Yanga kuwa hakuwa na mwenendo mzuri kwenye baadhi ya michezo na matokeo ambayo alikuwa anayapata au matokeo ambayo Yanga walikuwa wanayapata kwenye baadhi ya michezo yalikuwa sio ya kuridhisha. Hivyo mabosi wakafikia uamuzi huo au wakaona kwamba hawana haja ya kuendelea kuweza kumshikilia kocha Cedric Kaze. Taarifa nilizonazo ni kwamba sababu za Mini kuletwa ni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, naizungumzia CAF, ikiwa ni ile ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Yanga watashiriki kwa msimu ujao, kwa maana baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Na sasa hivi Simba ndio ambao wanatuwakilisha katika mashindano hayo ya CAF Champions League, lakini Namungo wanatuwakilisha katika kombe la shirikisho. Sasa kufuatia kufanya vizuri kwa vilabu hivyo viwili kwa maana ya Simba pamoja na Namungo, ndivyo ambavyo vimeweza kuweza kufanya kuongeza zile rank, lakini pia kuongeza timu ambazo zitashiriki katika mashindano hayo ya kimataifa. Hivyo Yanga amejikuta ni miongoni mwa timu ambayo ipo kwenye orodha hiyo. Imani kubwa ya kwao Yanga ni kwamba Wana nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano hayo msimu ujao, kwa kuwa wanaamini wapo katika nafasi pia ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na ile ya kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ambayo wamewekea malengo na wameweka nia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ubingwa unasalia pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kocha huyo Sebastian Min pia amewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kenya, lakini pia ameshawahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Equatorial Guinea, amewahi kuweza kuifundisha. Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Yanga Bwana Dominic Albana ameweka wazi kuwa mchakato unaendelea na anayekuja ni kocha mwenye uzoefu zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine walikuwa wanauliza na kuhoji kwamba nani ambaye anakuja au kocha gani, kocha wa viwango ama ndo yale yale au tunarudi kule kule ambako tumetokea. Sasa uhakika ni kwamba kocha anayekuja ni kocha wa viwango, lakini pia ni kocha mwenye uzoefu na mashindano mbalimbali, lakini pia lengo la kuweza kumleta Sebastian Min Yanga ni kwamba kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, na zungumzia CAF Champions League ambayo Yanga watashiriki kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha. Kwa hiyo hayo ni maandalizi na umeanza kuweza kujiandaa mapema ili kuona jinsi gani ambavyo itakuwa au kitu gani ambacho watakifanya. Na kwa misimu kadhaa hivi Yanga wameshindwa kuweza kutamba kwenye mashindano hayo, na badala yake wamekuwa wakipambana kwenye mashindano ya ndani kuliko mashindano ya nje. Sasa ni big up kwa Msenya Chief kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up sana kwako Msenya, lakini pia big up nyingine kwenda kwa mdau Thomas Nyarusanda. Thomas Nyarusanda, big up sana kwako. Thomas anasema kwamba kumbe ndio maana Manula anauzwa na Kakolanya anatemwa. Anasema hayawani ninyi kunyang'anyana wachezaji kwa kiwango gani na kipi? Wachezaji ni hao hao. Anasema kwamba wanafungwa fungwa tu, na anasema au wanauza mechi ili wafukuzwe kisha waende wanakokutaka. Ndivyo ambavyo ameandika bwana Thomas Nyarusanda. Unasemaje? Mtazamo wako ni upi kuhusiana na malengo ambayo Yanga wamejiwekea ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa? Alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.